Sakata la Watanzania wawili ambao ni mke na mume waliokamatwa na dawa za kulevya nchini China na mtoto wao kurudishwa nchini Tanzania limeleta sura mpya baada ya familia pande zote mbili kuzungumza siri ya safari yao na kila kitu kuwekwa wazi. Ni wakazi wa Magomeni jijini Dar es Salaam, Baraka Balali na mkewe Ashura Musa walikamata Januari 19 mwaka huu kwenye uwanja wa ndege wa Baiyun jijini Guangzhou nchini China wakiwa wamemeza jumla ya pipi 129 za dawa za kulevya zilizosadikika kuwa ni heroin. Mume alipakia pipi 47 na mkewe pipi 82. Taarifa zilieleza kuwa mamlaka nchini humo ziliamua kumrudisha mtoto wao nyumbani nchini Tanzania na kumkabidhi katika ustawi wa jamii, wakati mipango ya kumkabidhi kwa wazazi au ndugu wake zikiwa zinaendelea. Baada ya kujiri kwa tukio hilo, Global TV ilizungumza na wazazi wa watuhumiwa hao na idara ya ustawi wa jamii kujua kwa undani nini kilijiri katika tukio hilo lililoleta simanzi kwa ndugu jamaa na marafiki kwa wanandoa hao. Lakini hapa afisa mwandamizi wa ustawi wa jamii jijini Dar es Salaam Derek Rugina alisema baada ya kupokea mtoto huyo atakabidhiwa kwa babu yake mzaa mama yake alijulikana kwa jina la Hashim Musa, mkazi wa Vingunguti jijini Dar es Salaam. Na baada ya wazazi wa mtoto huyo kukamatwa, waliweza kutoa maagizo kadha ikiwemo mali zao zilizokuwa kwenye chumba chao walichokuwa wamepanga Magomeni jijini Dar es Salaam. Walisema kuwa vitu vyote vilivyokuwa kwenye chumba hicho apewe mama yake mwanamke anayeishi Vingunguti jijini Dar es Salaam. Kuhusu suala la malezi ya mtoto, ofisa huyo alieleza kuwa idara ya ustawi wa jamii inatarajia kutoa uamuzi wa mtu wa kumkabidhi mtoto huyo kwa tukio hilo la kumkabidhi linalotarajiwa kufanyika Jumatatu siku ya leo. Akasema kwamba tunasubiri mkutano wa wazazi wao wa pande zote mbili, familia ya upande wa baba wa mtoto inayoishi Gairo mkoani Morogoro na familia ya mama. Familia hizo zitakutana na kukubaliana kwanza kwamba mali hizo na kila kitu kinavyokuwa kuhusiana na familia hii. Siku ya Ijumaa mchana, baba yake Ashura Hashim alisema kuwa baada ya kupata taarifa hizo, familia yake katika vikao vya hapa na pale kujadili suala hilo. Lakini alipotakiwa kuzungumzia tukio hilo, baba wa Baraka alisema ni kweli mwanangu na mkewe wamekamatwa na hayo matatizo, na hapa tunavyoongea tuko kwenye kikao cha kujadili hilo suala, na akaeleza kuwa mimi nitakuja huko Dar es Salaam kabla ya siku ya Jumatatu kwa ajili ya kuweka sawa baadhi ya mambo, wakati tukifuatilia ili kujua hatima yao huko waliko iko vipi. Lakini kwa habari za ndani zilizoifikia Global TV zilieleza kuwa wanandoa hao walisafirisha dawa hizo za kulevya kupitia nchi ya jirani ambayo ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sheria za China kuhusu makosa ya dawa za kulevya zimegawanyika katika kisiwa cha Hong Kong ambako mwanamitindo Mtanzania Jacqueline Patrick aliyefahamika kwa jina la Jack Patrick alikamatwa, ambapo huko adhabu yao kwa kosa hilo ni kifungo. Lakini kwa upande wa China ya Beijing, wanaopatikana na kosa la dawa za kulevya adhabu yake huwa ni kunyongwa, hivyo kuibua vilio kwa ndugu jamaa na marafiki na kutokuamini kuwa kweli hawataonana tena na ndugu zao. Lakini hofu kubwa inatanda kwa mtoto aliyerudishwa kutoka nchini China, aliyesafiri pamoja na wazazi wake akiamini atarudi pamoja nao, lakini mwisho wa siku mtoto anarudi peke yake na baba na mama yake kuacha nchini China. Na sasa je, kwa sheria iliyoko huko wazazi hawa watarudi ama watahukumiwa kunyongwa? Kwa mantiki hiyo, akithibitisha walichobeba ni dawa za kulevya, na kwa mantiki hiyo ikithibitika kwamba walichokuwa wamekibeba ni dawa za kulevya, wanandoa hao watakabiliwa na adhabu ya kunyongwa. Kwa habari kama hizi ni kukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook ni Global Publisher. Vile vile unaweza kudownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Na hapo basi utakuwa mwanafamilia wa Global na utaendelea kufurahia habari nyingi nyingi zaidi. Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini washukuru Vodacom vile vile na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.